Yani msimu huu hakuna timu yoyote ambayo imevuna chochote kiuhalali. Kawafate Ken Gold ambao wameshuka daraja, wana malalamiko yao rundo.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ni tarehe ambayo inatazamiwa kuangaliwa na watu wengi sana, siku ambayo dabi ya Kariakoo inaenda kupigwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans akimkaribisha Simba kwa mujibu wa ratiba ya TFF ama bodi ya ligi. Tarehe bado ni tarehe 15, hakuna mabadiliko yoyote mpaka hivi sasa ambapo tunaongea na wewe mtazamaji wa Sanga TV. Karibu sana tuzungumze michezo. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na ndugu yangu hapa Nasri Arufani tukichakata na kuchagiza. Bana Nasri, upo vizuri?
Alhamdulillah, vipi na wewe?
Mimi nashukuru Mungu, mambo yanasonga.
Alhamdulillah.
Tarehe 15 ni tarehe ambayo watu wengi wanatazamia kuiona ni nini ambacho kinaenda kutokea kwa namna ambacho sakata hivi sasa inavyoendelea Young Africans pamoja na TFF na bodi ya ligi. Tuzungumze kwanza, siku zimebakia chache kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Nasri Arufani, hii migogoro ambayo inaendelea ni taswira gani kuelekea dabi ya Kariakoo?
Taswira ambayo naipata mimi, mimi nasubiri tu kuona nini kitachotokea na jinsi ambavyo taasisi mbalimbali zita react. Kuna bodi ya ligi hapo, kuna kampuni yenye haki miliki za matangazo Azam ambao wameshaanza hata kufanya promotion, kwa hiyo kuna gharama ambayo wanaitumia. Kuna Simba pia ambao kwa kipindi chote hicho wamekuwa wana train, wanajiandaa kwa ajili ya mchezo huo, kuna gharama pia ambazo wanazitumia. Kwa hiyo nasubiri yani nini ambacho kitatokea baada ya hayo mambo, kwamba ikitokea labda mechi haitachezwa, jinsi gani ambavyo Azam atakavyo react, jinsi gani ambavyo bodi ya ligi watachukua hatua gani, Simba ambao pia wametumia gharama zao kujiandaa na huu mchezo watachukua hatua gani. Kwa mimi nasubiri tu kuona nini kitatokea. Kuonewa, mchukue sijui Simba nao timu pinzani zitakuwa na malalamiko rundo, mchukue sijui Yanga nao wapinzani. Hakuna ligi msimu. Kwa hiyo mimi ndo maana achukue bingwa sijui nani sijui, siwezi kuwa excited na ubingwa msimu huu na wala siwezi kuwa excited sijui timu fulani imeshuka daraja. Mimi naona kwamba msimu ni umeharibika. Kwangu mimi kama ningekuwa na nyadhifa yote, busara ilikuwa ni huu msimu kufutwa tu.
Ukazungumzia Simba ni miongoni mwa timu ambayo msimu huu imekuwa na makosa mengi sana ambayo imepelekea kuiharibu ligi kuu soka Tanzania bara. Miongoni mwa andiko ambalo liliandika Nasri Arufani na kusema kwamba Simba msimu huu anafosi tu, lakini kufosi kwake kumepelekea ligi kuu kuharibika. Hili lina ukweli kiasi gani Nasri? Ni kweli?
Kwanza mi niseme kwamba tatizo sio la Simba. Tatizo ni la wanaosimamia. Yaani leo hii Simba anapoenda uwanjani, hata kama ni wewe, mnapewa penati mtakataa?
Lazima upige.
Mchezaji wa timu pinzani anapewa red card, mtasema asipewe? Mnapewa kila siku refa ambaye anawabeba, mtakataa? Hapo unagundua kwamba tatizo sio la Simba. Hakuna timu ambayo itakataa penati. Hakuna timu ambayo itakataa kucheza na timu ambayo mchezaji wao amepewa red card. Tatizo ni la hao wanaoongoza. Kwa hiyo kama kuna watu ambao walikuwa wanaforce Simba wawe mabingwa msimu huu, wao ndio ambao wametuharibia ligi. Na ndio maana kwenye mazungumzo yote haya hukusikia sehemu yoyote ambayo nailaumu klabu ya Simba, lakini nimekuwa na laumu mamlaka. Nimelaumu Kidau, nimelaumu Kasongo, nimelaumu sijui wale kamati ya waamuzi. Kwa hiyo mimi malalamiko yangu ni juu ya hizi taasisi ambazo zinaongoza mpira. Kama wao msimu huu walikuwa wanaendesha ligi kwa kutarajia timu fulani iwe bingwa, hapo ndo walipopelekea ligi kwenda kuiharibu. Timu ya Simba imeonekana kuwa na favors nyingi sana. Na mimi siwezi kuilaumu club kama club eti mbona nyinyi kila siku mchezaji anapewa red card, mbona nyinyi kila siku mnapewa penalty? Sasa watakataa. Yaani atoke pale refa wa Simba amwambie, atoke pale kocha wa Simba amwambie refa usimtoe mchezaji wewe kwa red card, sorry, amwambie usitupe penalty kweli. Kwa hiyo mimi malalamiko yangu juu ya ligi kuharibika ni hizi mamlaka. Yaani nimeona kama wameendesha ligi kwa nadharia kwamba tunataka hichi kitokee hichi, hapo ndio ambapo ligi.
Lile andiko lako linamaanisha ni viongozi wanaoongoza ligi, si Simba.
Simba Sio Simba tu, hata Yanga. We, kwani Yanga si waliwahi kupewa goli la mkono walikataa?
Lakini lile andiko limeilenga Simba moja kwa moja nasi.
Ndio, lazima nihitaje Simba, sio Simba ndio ambayo ipo kwenye huo upendelewaji. Sasa nitamtaja Ken Gold. Yaani anapendelewa Simba afu nikataja Ken Gold.
Na ulisema kwamba Young Africans wao kelele zimekuwa ni nyingi sana hivi sasa.
Lazima nitaje Simba.
Nasir Arufani, tuanzie kwenye hiki ambacho kinaendelea. Tumeona Young Africans wanapeleka barua kudai kwamba hawajalipwa pesa zao za ubingwa takriban misimu mitatu. Hii kwako imekaaje? Young Africans kuwadai TFF, lakini kusema kwamba TFF pesa za Young Africans zimekatwa kwenye madai ya wachezaji. Hili sakata kwako limekaaje? TFF kukata hela ya Young Africans juu kwa juu, kama unavokopa kwenye simu ukilipa salio basi hakuna mjadala, pesa inakatwa. Kwako unasemaje Nasiri kwanza?
Unajua haya mambo yanakuwa yana mambo mengi sana yaendelea huko ndani. Ukiwasikiliza Young Africans wenyewe wanavyosema, kwanza anakuambia kwamba bingwa anapatikana kabla ya dirisha la usajili. Kwa hiyo wanachokisema kwamba kuna ucheleweshaji wa zawadi za TFF kwenda kwenye hizi club. Kwa hiyo unajikuta wakati wewe umekuwa bingwa, labda kwa kawaida kama msimu uliopita bingwa alipatikana mwezi wa 5. Kwa hiyo kipindi chote kile wakati mnatoa ule ubingwa hampewi zawadi yenu, mpaka yanakuja masuala ya usajili, mpaka yanakuja sijui kwenda kuwathibitisha wachezaji kwenye federation. Kwa hiyo unakuta ndio pesa zenu sasa kipindi kile zinakatwa pale pale. Lakini hizi clubs zilitakiwa zipate pesa zao toka haya mashindano yanaisha mwezi wa 5. Kwa hiyo wanachokilalamikia wao ni kwamba kuna ucheleweshaji wa stahiki zao kutoka TFF. Kwa hiyo ndio mpaka yanakuja tena haya mambo ya kukatana juu kwa juu. Lakini kama TFF wangekuwa wanamalizana na hizi club mapema kabisa, hizi club pindi ambapo wanapata hizo achievements zao kama bingwa na mshindi wa pili, kusingekuwa na haya mambo ya kukatana. Kwa hiyo na ni mimi kwa kiasi fulani nimeona ni kitu ambacho kina make sense. Nimeona ni kweli TFF huwa wanachelewesha hizi zawadi kwa hizi timu kiasi cha kwamba mpaka kunatokea labda kunakuwa kuna marimbikizo ya madeni. Sio Young Africans wa kwanza kulalamikia hili. Kuna kipindi Mtibwa alishawahi na nafikiri sio alichukua ubingwa kitu kama hicho. Nao walicheleweshewa zawadi zao na mpaka wakaanza kulalamika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni kweli TFF kuna hilo tatizo la kuhodhi hizo pesa za hizi club mpaka na wao kuja kuwa kuna maingiliano ya madeni hapa na pale.
Kwa namna ambavyo Young Africans wao kelele zimekuwa nyingi hivi sasa Nasiri, kwenye hili sakata, afya ya mpira wetu ni ipi ama nini athari kati ya Young Africans na TFF kwa hivi sasa kiujumla?
Kwanza matatizo yapo pande zote mbili, upande wa clubs na upande wa federation, sio tu Young Africans peke yake. Juzi wakati tupo kwenye kipindi tulimpigia Masanza ambaye yupo Singida Black Stars. Unamuuliza mtu ambaye yupo kwenye club moja kwa moja mpaka leo hajui bingwa wa hizi tournament anashinda nini. Yaani hajui, na wapo kwenye hatua ya finali.
Mpaka hivi sasa hawajawahi hadharani.
Hawajui. Yaani timu zenyewe hawajui kwamba bingwa wa hii michuano anapata nini. Ukimsikiliza jana CEO wa Young Africans, naye anakuambia wao kama club hawajui bingwa wa hii michuano anapata nini. Sasa kwa nini hizi timu zimeenda kushiriki michuano ambayo hawajui thamani yake na hawajui stahiki zao, hali ya kuwa wao ndo ambao wanaiunda hiyo michuano? Hakuna michuano yoyote bila timu. Sasa hizi timu ndio roho ya mashindano yoyote. Kwa hiyo hazitakiwi tu kupelekeshwa pelekeshwa kwa mtindo wa namna hii, wanatakiwa kujua stahiki zao kabla hawajaenda kwenye hii michuano, nini faida ya hii michuano. Mfano kwenye michuano mbalimbali hizi club kubwa ambazo zinatamani kufanya vizuri huwa zinatoa bonus kwa wachezaji kila jinsi ambavyo club inapiga hatua. Sasa huwezi tu unatoa tu mabonus bila kujua uzito wa tournament. Yaani haiwezekani mwishoni mwa tournament bonus umetoa milioni 500 alafu michuano yenyewe unapata milioni 50. Yaani lazima ujue michuano ina thamani gani na hiyo bonus ya hiyo michuano ina thamani gani. Sasa wewe timu unahadi unafika hatua ya finali au hadi unakuwa tayari kushiriki alafu hujui thamani ya hiyo michuano, hilo ni kosa. Kwa hiyo nafikiri clubs zilitakiwa kusimama kidete toka kabla michuano haijaanza, watakiwa kujua kwamba hii michuano ina thamani gani, bingwa atapata nini, ili wajue jinsi ambavyo wanaweza wakamanage hizo pesa na jinsi ambavyo wanaweza wakaendesha hii michuano.
Kwa hilo ni kosa moja ambalo nimeliona kwa timu zote, sio tu Yanga, timu zote ambazo zilishiriki toka hatua ya mwanzo. Kosa ambalo naliona kwa federation ni kwamba hawataki kuwa wawazi juu ya mgawanyo wa hizi pesa ambazo zimewekwa na mdhamini. Clubs zina haki ya kujua, lakini federation wana haki ya kuzijulisha hizi club, maanake hizi club zipo chini yao. Wao kabla michuano haijaanza walitakiwa wawe washatengeneza mgawanyo wa hizi pesa vizuri, kwa ajili hizi pesa sio zao, ni pesa za mdhamini, na mdhamini ameziweka ili kutengeneza motisha kwenye michuano. Anataka kuona ushindani. Bila ushindani mdhamini hawezi kupata faida michuano ikidorora. Kama huweki motisha kwa club hizi, watu kujua faida ya hii michuano, club haziwezi kupambana. Kwa hiyo federation walikuwa na jukumu la kuwaweka bayana wanachama wao, yani hizi timu zao, kwamba michuano ipo kwenye format hii, faida yake ni hii, bingwa atapata hii, mshindi wa pili atapata hii, sijui mshindi wa ngapi atapata hii, yani kila kitu kiwe bayana. Lakini wao wamekuwa ni wakuficha, na hata wanapoulizwa wamekuwa majibu yao hayaeleweki. Mfano jana Ndimbo ameulizwa pale baada ya ile sitofahamu yao na Young Africans iliyofanyika pale TFF, watu wakamuuliza, bwana, kama kwa faida ya Tanzania tuambieni hii michuano ina thamani gani? Jibu lake eti usibadilishe mada. Sasa usibadilishe mada nini? Sema hadharani kwamba hii, manake kauli ya Clifford ndo kauli ya TFF, yule ni afisa habari. Kwa hiyo unapoenda kuambia watu eti usibadilishe mada, unapotoa majibu kama ya kukwepa kwepa, inakuwa inazua maswali. Hichi kitu kishazua tayari maswali. Jaribuni kutoa taarifa ambazo zitasafisha hewa, lakini wao ndo kwanza wanatoa taarifa ambazo zinaendelea kuibua sitofahamu. Sasa nini ambacho kinawafanya wao wasiweke bayana ya mambo? Kwa hiyo kuna matatizo ambayo nayaona kwenye club, lakini na pia naona matatizo makubwa kwa federation, kwa ajili federation wao ndo ambao wanaongoza kila kitu. Wao wakiamua kusimama kwenye usawa, hakuna club ambayo inaweza kuwayumbisha.
Tumekubaliana kwamba kwenye hili pia CTFF wala Young Africans wote wana makosa. Young Africans ana makosa na TFF wana makosa. Nasir Arufani,
Sio tu Yanga, yani usimeshen tu Yanga, timu yoyote ambayo ilikuwa inashiriki hii michuano na ikawa haijui stahiki yake, wana makosa. Yani haiwezekani wewe unachukua timu unapeleka kwenye tournament fulani, alafu hujui thamani ya hayo mashindano, hujui bingwa anapata nini, hujui mshindi wa pili anapata nini, yani hujui chochote. Yani unashirikije michuano kwenye mtindo wa namna hiyo? Yani unapoenda kushiriki michuano kwa mtindo wa namna hiyo, basi nyinyi kama timu hamjitambui.
nyinyi kama timu, ni wazi timu zilizoshiriki michuano ya shirikisho msimu huu zote hazijitambui kiujumla.
Hamjitambui. Kama hazijui thamani ya michuano, hazijitambui. Manake mimi ninavyojua haya mambo yote yanaenda kimahesabu, na ndio maana kwenye mikutano mikuu ya hizi timu unaambiwa kabisa sijui bonus za wachezaji, sijui usajili, sijui kufanya hivi, kila kitu kipo. Sasa haya mahesabu mnapiga toka mwanzo kwamba labda bingwa wa michuano anapata milioni 200. Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mna calculate pale mahesabu yenu kwamba tukifika nusu finali tunakuwa tuna uhakika labda wa milioni 100. Kwa hiyo bonus tutazimanage hivi ili percent fulani iende kwa wachezaji, percent fulani ibaki kwa club. Tukichukua ubingwa tuna uhakika wa milioni 200. Kwa hiyo kwenye bonus zetu labda kwa wachezaji tunafikia hatua ya fainali na kuchukua ubingwa, bonus ziwe zimefika angalau milioni 75. Kwa hiyo milioni 125 inabaki kwenye club. Sasa kama hamujui hata thamani ya michuano ina thamani gani, hasa hayo mahesabu yenu mnayapiga vipi? Na wakati lazima timu yoyote ambayo ina matamanio ya kufanya vizuri kunakuwa kuna bonus. Na nimemsikia hata CEO wa Yanga jana anasema kwamba wao wanataka kwenda kucheza huo mchezo wa finali. Wakishinda huo mchezo, kwa maana akichukua ubingwa, kuna bonus ambazo wanatakiwa kuzilipa kwa players. Sasa unatoa bonus vipi na hujui thamani ya hiyo michuano? Yaani unamlipa vitu mtu bonus ya, yani mimi nakulipa vipi wewe bonus ya kazi wakati sijui faida ya kazi yake? Kwa hiyo timu yoyote ambayo imeshiriki hii michuano bila ya kujua thamani ya hiyo michuano, wao wenyewe hawajitambui.
Young Africans hivi sasa ndio wanaonekana wajitambui zaidi tukijumlisha.
Wewe unasema Yanga, lakini kuna timu gani ambayo imetoka hapa?
Ni timu ni nyingi Nasir Arufani, lakini kuna namna ambavyo Young Africans ndio wanaenda kucheza fainali, lakini Young Africans hivi sasa ili swala ndio wamerejea juu sana.
Kwani Singida
Ndio maana
kwa nini uwataji Singida? Na Singida jana nao kupitia afisa habari wao Masanza amesema pia hajui thamani ya michuano. Sio yani sio Singida tu, sio Yanga tu, timu yoyote ambayo imeshiriki hii michuano hata kwa raundi moja, ikiwa imeshiriki hiyo hiyo raundi moja bila ya kujua thamani ya hiyo michuano, wao hawajitambui.
Nasir Rufani, tukiachana na hilo, kuelekea dabi ya Kariakoo, Young Africans wamekuja na vipengele vingi sana kwa namna ambavyo kuitaka bodi ya ligi kutekeleza hayo matakwa, ndipo Young Africans watapeleka timu uwanjani na kucheza dabi ya Kariakoo. Nasir Rufani, matakwa ya Young Africans umeyaona walioorodhesha pale kuelekea dabi ya Kariakoo. Vipi haya matakwa yana mashiko kwa namna moja ama nyingine kuelekea dabi?
Mimi naona ni matakwa yenye mashiko na ni matakwa ambayo yanaweza kutusaidia kuendelea kuujenga zaidi mpira wetu. Kuna vitu vingi sana vya hovyo vilikuwa vinaendelea kwenye mpira wetu na vilikuwa vishaanza kuonekana ni kama ni vitu vya kawaida. Mfano kanuni kuvunjwa, baadhi ya watu kuingilia mpira na wakiwa wana uhakika kwamba hakuna yoyote ambaye anaweza akafanya chochote. Sasa hii nataka iende ikatumike kama mfano na kuwaonyesha watu kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa juu ya kanuni za mpira. Mfano bodi ya ligi walienda kuivunja mechi ile ya Simba dhidi ya Young Africans bila ya mantiki yoyote, hakuwa na sababu yoyote ya kuvunjwa ile mechi. Na nafikiri wao walikuwa na uhakika kwamba wanaweza wakavunja hiyo mechi na baadaye wakatumia tu ile mazoea, mechi ikarudiwa tena bila ya mtu kuchukuliwa hatua zozote. Sasa ikiendelea hivi utakuja kuona tena msimu ujao tena inajitokeza tena. Watu watakuwa wanajua kwamba tunaweza tukavunja kanuni, tunaweza mechi tukaivunja alafu ikaja ikachezwa tena baadaye bila ya mtu yoyote kuwajibishwa. Lakini this time around inapoenda kula ajira ya mtu, mfano Almas Kasongo, Almas ni CEO mwajiriwa yule, hajapigiwa kura na mtu yoyote ambaye ni mwajiriwa maana yake atakuwa ana mshahara. Inapoenda kucost kazi yake yule CEO atakayekuja hatakuwa tayari kuharibiwa kazi kama jinsi ambavyo ameharibiwa mara hii Almas Kasongo, na hatakuwa na uhakika kuchukua kauli yoyote kwamba bwana vunja mechi, sijui sisi ndo kila kitu kitaendelea kuwa salama. Atakuwa anajiuliza mbona yule Kasongo hakuwa salama, mimi nakuwaje salama? Kwa hiyo itakuwa inaenda kutengeneza hofu kwa kiasi fulani kwa viongozi wa mpira. Kwa hiyo hawa wajiuzulu kwa kuonyesha kwamba mpira wetu kanuni zina nguvu zaidi ya baadhi ya matakwa tu ya watu fulani fulani. Hii itaenda kutengeneza hofu hiyo, hii ya kujiuzulu. Lakini nimesikia pia takwa lao la kutaka Kidau wajiuzulu. Wanasema kwamba Kidau, ile kamati ya waamuzi ipo chini ya Kidau. Na kusema kweli kamati ya waamuzi imekuwa na matatizo makubwa sana. Mimi nikianza kuyaongea hapa nafikiri inaweza ikachukua hata dakika 30, lakini imekuwa na matatizo makubwa sana, na miongoni mwa engo ambazo zimefanya ligi yetu msimu huu kuharibika ni waamuzi. Waamuzi wametuharibia ligi na inaonekana wametuharibia ligi kwa makusudi. Na mimi ndio maana nikasema mimi sasa sina tena shida na hao waamuzi, nina shida na watu ambao wanawaongoza hao waamuzi, hawa kamati ya waamuzi na huyo ambaye yupo juu ya kamati ya waamuzi. Mfano leo hii tutamsema Hery Sasii kwamba sio refa mzuri, lakini ashawahi kuwa refa bora wa hii ligi. Kayoko si ashawahi kuwa refa bora wa hii ligi. Kwa nini leo anaonekana mbaya? Ni kutokana inaonekana kama wanaongoza hizi mechi kwa maelekezo. Yaani kuna makosa anayofanya refari ambaye kasoma na kafuzu. Hata mimi ambaye sijasoma hizo sheria za urefari naona kwamba huyu refa anabugi. Kwa hiyo haiwezekani ikawa namna hiyo, na bado tena anarudishwa kwenye fixtures za timu zile zile. Mimi kwa mfano nitakutolea mfano mmoja. Yule Sumati aliharibu mechi ya Simba na Namungo. Alionekana kabisa na upendeleo wa wazi kwa Simba. Akampa red card mchezaji wa Namungo bila sababu yote. Yule refa kwa makosa yale tu aliyofanya, kwanza alitakiwa kufungiwa. Hapo hapo pia hata akifunguliwa labda angepewa labda adhabu ya miezi 12, sijui misimu miwili. Hata angemaliza adhabu yake, hakutakiwa kurudishwa hapo hapo kwenye mechi za Simba. Hakutakiwa kabisa kugusa mechi za Simba. Sasa Rivezo alichokifanya kamati ya waamuzi, mwamuzi alitakiwa kufungiwa, hawajamfungia. Mwamuzi ambaye hakutakiwa kabisa kugusa mechi ya Simba kwa misimu isiyopungua 5 kaenda kugusa tena mechi ya Simba kesho kutwa tu. Aliongoza mechi ya Simba na Namungo, akaja kuongoza tena mechi ya Simba na JKT. Mimi nitakupa mfano mmoja. Kuna refa aliwahi kuharibu mechi ya Liverpool na Everton. Alifanya maamuzi mawili ya kuwanyonga Everton. Yule refa hakugusa mechi yoyote ya Everton kwa misimu 7. Sio kwamba ni refa aliambiwa kwamba ni refa mbaya au hajui, lakini tu kule kwa kuonekana kuionea hadharani Everton, aliambiwa wewe na Everton hutaigusa hii kwa misimu 7.
Ndio yule Smart. Smart alishaonyesha kwamba yeye ana upendeleo na Simba. Kwa nini tena unampa mechi ya Simba? Yule hakutakiwa kugusa mechi ya Simba kwa si chini ya misimu mitano, lakini unakuja tena kumpa mechi ya Simba. Achana na huyo. Shomari Lawi, yule
Dhidi ya Mashujaa.
refari wa Shomari Lawi wa Mashujaa
Mdoe.
alikuwa ni Kayombo
Mashujaa ni of course yeah, Kefa.
Kefa.
Of course.
Heri Sasi aliwahi kufungiwa kutokana na kosa alilofanya kwenye mechi ya Simba dhidi ya Prison 2021, tena kwa kuwabeba Simba 2021 kafungiwa kwa kosa la kuibeba Simba, kafungiwa miezi 12, kashushwa championship, kaongoza championship, karudi timu msimu huu kapewa tena mechi za Simba. Hiyo inajenga picha gani? Yaani refa alotoka kuibeba Simba hajachezesha Premier League karibu misimu mitatu, unamrudisha tu unampa tena mechi ya Simba. Na wenzetu wenye dhamira safi, refa ambaye anaonyesha na upenzi na timu fulani, unamuepusha na hiyo timu. Tunaona kwa mfano pale Premier League, baadhi ya referees wanakuwa wanaweka wazi kwamba bwana, mimi na vinasaba na timu fulani, kwa hiyo wanaepushwa kabisa na zile timu. Sasa mbona sisi marefa ambao wanaonekana wana vinasaba na timu fulani bado wanarudishwa pale pale? Kwamba refa huyu kaisaidia timu hii, kesho unamkuta tena pale pale. Heri Sasi si ndio yeye ambaye aliongoza mechi ya Simba na Azam kule Zanzibar? Simba akafunga magoli ya offside na akaruhusu. Ni refa huyo huyo tena amekuja kumpa baadhi ya mechi za Simba mpaka akawanyima Singida penalti tatu. Alafu ndo unakuja kumfungia saizi wakati ligi ishaisha. Kwa hiyo sisi tuone hawa marefa wabaya au hao wanaongoza marefa. Duniani kote marefa wanaharibu. Lakini viongozi hawa marefa, kamati hizi za marefari, hawa entertain uharibuji wa hawa marefa. Wakishamuona refa huyu kaionea timu hii, refa huyu kaipendelea timu hii, wanamuepusha na hizo fixtures. Lakini sisi leo hii refa anaipendelea timu hii tena unamkuta tena. Na mimi nikawauliza watu, wanasema tu mimi nataja Simba Simba Simba. Wanasema Kayoko alipendelea Simba, alipendelea Yanga dhidi ya Simba. Na mimi nakiri wazi kabisa Kayoko ni kweli aliipendelea siku ile Yanga dhidi ya Simba. Lakini Kayoko baada ya pale umemwona lini akiichezesha Yanga, so dabi Yanga kwenye mechi ya ligi? Yaani sikashaipendelea Yanga siku ile dhidi ya Simba. Ulimuona lini tena Kayoko akachezesha mechi ya Yanga kwenye ligi? Toka kipindi kile Kayoko hakugusa mechi yoyote ya Yanga, akaja akampa mechi ya Yanga dhidi ya JKT ya nusu finali ya FA. Lakini hapa kati hakumuona kwenye mechi yote ya Yanga. Sasa kwa nini hawa klabu hii huwa wanajirudia licha kwamba wanaipendelea? Kwa hiyo na Yanga pia wanahoja kwenye kutokuwa na imani na watu ambao wanasimamia hizi kamati za waamuzi. Kwa kweli zimekuwa haziendeshwi kiweledi.
Kwa hiyo moja kwa moja hoja Yanga unaipigia tiki Nasri.
Zote tiki.
Wapo ambao wanasema kwamba Young Africans kwenye matakwa ambao wameorodhesha wanataka yafanyike haya ili kwa ajili si maslahi ya kimpira bali ni maslahi yao wenyewe, ambao wale viongozi ambao wanataka waweke kwenye zile nafasi basi wao waweze kuwa dominant, kuwatawala, kuwaongoza. Ni kweli hii hoja kwamba inaweza ikawa ina mashiko kwamba Young Africans wanahitaji viongozi ambao wanaweza wakawatawala wao?
Sasa watu wasitumie hisia sehemu ya kutumia akili.
Watu ambao wanaongea hivyo.
Akili zao ni dhaifu. Yaani wanashindwa wao kutumia akili, wanatumia hisia. Na ukimwona mtu linapotokea kitu fulani harespond, ana react tu, yani utumie akili kwenye kurespond kile ambacho kimewekwa mezani. Wewe una react kwa mawazo yako tu kichwani kwamba hawa pengine wanataka hivi. Kwa nini useme pengine? Ongea kitu ambacho ni fact kutokana na akili yako. Pima hoja za Yanga. Zina mashiko hazina mashiko? Mlengo wake ni nini? Wanapotaka bodi ya ligi iwe huru, ikiwa huru ndo maana yake ibebe Yanga. Sina kuwa huru haiingiliwi na mtu yoyote. Miongoni mwa vitu ambavyo nasikia kwamba vinawanyima uhuru hizi taasisi mbalimbali ni kupewa maagizo na ngazi fulani za juu yao. Mfano, anaweza akatoka mtu wa TFF, yeye yupo juu ya bodi ya ligi akawapa maelekezo. Na inawezekana mtu aliyopo TFF akawa ni Simba au ni Yanga. Hii nchi imegawanyika pande mbili. Kwa hiyo unapopiga loki kwamba bodi ya ligi hakuna mtu yoyote wa kuingia, maanake hakuna kuingia upande wa Yanga wala wa Simba, sio upande wa Simba peke yake. Unapopiga lock mwanasiasa asiingilie bodi ya ligi, hupigi lock kwa upande wa Simba peke yake. Unampiga lock mwanasiasa wa Simba, unampiga lock mwanasiasa wa Yanga.
Tunaposema kwamba kamati hizi za sijui hizi nini za waamuzi hazikutenda haki, mimi si nimeongea hapo? Nimeongea fact au nadharia? Fact ambazo mtu azipinge kwa fact. Lakini leo wabongo wananisikitisha sana, mtu unaongea fact yeye anakuja kureact kwa upumbavu. Yaani mimi naongea fact ya mtu anakuja, wewe hunaga akili siku zote.
Comment zimekuwa nyingi.
Eti wewe hujawahi kumiliki akili. Sasa ni mimi au wewe? Mimi naongea hoja, naweka hoja mezani. Jibu kwa hoja, mbona wewe una react tu? Wewe chizi, wewe ndio huna akili sasa.
Kusema kwamba Young Africans wanataka wawatawale viongozi ambao wanataka, wewe umetujibia hapa Nasri Arufani kwa mwenendo ambao unazungumzia. Tuizungumzie dabi sasa. Nini ambacho kitakuta Young Africans? Kanuni na sheria zitatumika kama watapeleka timu uwanjani. Bodi ya ligi mpaka hivi sasa bado hajatengua tarehe. Tarehe ni tarehe 15 ya dabi ya Kariakoo. Nini athari ya Young Africans kutopeleka timu uwanjani?
Hakuna athari yoyote na hizo kanuni ulizozisema, hizo kanuni atazisimamia nani? Yaani hizo kanuni ili ziende kumwathiri Yanga, nani wa kuzisimamia?
TFF na bodi ya ligi, pengine nini kitaenda kutokea uwanjani pale tarehe 15 kama Young Africans hatopeleka timu?
Hakuna chochote ambacho kitatokea kihaki. Chochote ambacho kitatokea kinaweza kikatokea labda kidhulma. Lakini hao bodi ya ligi unaosema hawana haki kwanza ya kuendelea kubaki kwenye bodi ya ligi, na hawana tena haki ya wao kusimamia hizo kanuni. Kwa ajili walishashindwa kusimamia hizo kanuni. Kama wao kweli ni watu wa kusimamia kanuni, wangesimamia kanuni ile tarehe 8 ambayo wali koroga koroga mambo. Kwa hiyo toka mwanzo walishaonekana hawa watu sio wa kusimamia kanuni. Sasa kama walishindwa kusimamia kanuni kipindi kile, wao wanakujaje kifua mbele kusimamia kanuni hivi sasa? Kwa hiyo hawa sio, kwanza sio watu wa kusimamia kanuni, na washapoteza haki ya wao kuendelea kusimamia kanuni za mpira wa hii nchi. Wao wanachotakiwa hivi sasa ni kukaa mbali na mpira na kuwapisha watu ambao watakuwa na mamlaka kusimamia hizo kanuni. Wanavyoendelea kubaki kwenye hizi mamlaka, wanakuza matatizo na matatizo yake yatakuwa makubwa na hawataweza kuyatatua. Mimi toka mwanzo nilikuwa na shauri hawa jamaa wajiuzulu. Wangejiuzulu mapema, wangekuja wengine au wengine wangepanga hizi ratiba. Yanga angeshiriki, Simba angeshiriki, mechi ingechezwa. Wao saizi wamekaa hadi saizi mechi kesho kutwa hawajajiuzulu, wameshapanga ratiba. Yanga haendi sasa.
Yanga?
Haendi. Sasa kama Yanga haendi, wao wataamua nini?
Ndio maana nikauliza
Subiri nikuulize. Wataamua nini wao? Wataamua Yanga akatoa alama apewe Simba, au wataamua tena kuto kusimamia kanuni kama mwanzo walivyoghairisha mechi na kuipangia tarehe nyingine? Wakisema wafanye kama mwanzo kwamba hii mechi tunaivunja tena tuipangie tarehe nyingine, gharama za Simba zitalipwa na nani? Simba hana kosa katika hili. Simba muda wote mmemwambia mechi inacheza tarehe 15, Simba ana train, Simba anajiandaa, anatumia gharama. Hizo gharama unadhani atakubali mechi isichezwe alafu ziende bure? Atakubali? Hawezi kukubali. Kuona yeye atakuwa na madai yake. Azam atakubali kwa mara pili mfululizo kufanyishwa mambo ya kipumbavu? Hatakubali. Gharama zake zitalipwa na nani? Bodi ya ligi wana uwezo wa kulipa? Hii mechi isipochezwa, Simba naye anaweza akasema mimi sichezi tena hiyo mechi inayokuja. Kutoka mara pili ni mfululizo mechi inapangiwa tarehe, watu wanajiandaa na nini, nyewe mnashindwa kuifanya mechi ikachezwa. Maana mechi ya kwanza kwa mujibu wa Simba wanasema wana malalamiko yao ambayo wanaona vitu havikwenda sawa, wakashindwa kucheza ile mechi. Na walitumia gharama zao kujiandaa na ile mechi. Tena mara ya pili watumie gharama zao tena mechi isichezwe tena. Au Simba basi wakikubali tena mara tatu nao watakuwa hamnazo.
Simba wacheze hii mechi. Wasikubali hadi haki yao ipatikane. Unachotaka kukimaanisha?
Yaani hii mechi pia isipochezwa, Simba hawezi tena kuendelea kukubali eti tarehe nyingine ya tatu. Lazima naye atakuwa na malalamiko yake. Yaani hawezi mara ya kwanza mechi haijachezwa, mara ya pili haijachezwa, alafu mara ya tatu aendelee kukaa kimya. Lazima kuna gharama anazitumia kujiandaa na hizi mechi. Kwa hiyo hawezi naye kukaa kimya. Yote hayo nimesema ni nini? Yalitakiwa kuepushwa na bodi ya ligi. Wangekaa pembeni, wangekuja watu wengine, wangeandaa hiyo ratiba ya mechi. Watu wote wangekuwa tayari kucheza hiyo mechi. Lakini jinsi ambavyo bodi ya ligi wanaendelea kukaa kwenye hizo mamlaka, wanazidi kuzua matatizo. Leo utakusikia hili, kesho hili, na kila siku yanazidi kuwa makubwa. Wewe leo Yanga uende ukamkate point kidhulma, atakubali? Kidhulma mkate? Akubali?
Kama TFF na bodi ya ligi watawapa Simba alama 3 na kuwakata Young Africans kama tunavyozungumzia, wewe kwako itakuwaje Nasri Arufani, ama itakaa kwenye taswira gani?
Itakaa kiuonevu tu.
Inakaa kiuonevu. Si Yanga toka kaonewa.
Yanga atakuwa ameonewa kwenye hilo.
Sasa wanakubali vipi yani hao bodi ya ligi kama walishindwa kusimamia kanuni kipindi kile, kwa nini waweze kusimamia time hii? Kama wao ni watu wa kusimamia kanuni, walitakiwa wasimamie tarehe 8. Lakini wameshindwa kusimamia kwa kushindwa kusimamia kwao kanuni tarehe 8 kile, na tatizo likawa kubwa, washapoteza credibility ya wao kuendelea kuwepo pale. Kwa nafikiri busara wangejiondoa tu mapema. Mpaka saizi kuendelea kuwepo pale tayari washaharibu hali ya hewa.
Tumezungumza mengi sana na Nasir Arufani kuelekea dabi ya tarehe 15 Young Africans dhidi ya Simba. Kuna namna ambavyo hii mechi inaenda kuamua bingwa wa msimu huu. Nasir, tumalizie kwenye hili tufunge mjadala. Bingwa wa msimu huu, kuna namna ambavyo hii mechi ndio itatoa taswira ya ubingwa, lakini Young Africans haendi uwanjani. Bingwa msimu huu tunamwekaje sasa kwa namna ambavyo sisi tunaangalia?
Hiyo mechi mi kwangu haina taswira yoyote.
Hii mechi haina taswira ya ubingwa.
Kwangu mimi haina taswira. Mimi nishasemaga toka mwanzo kwamba hii ligi ya mara hii ishaharibika. Kwa hiyo ninachokiona watu wanafunika funika tu kumalizia mambo, lakini kwangu mimi sioni timu yoyote ikichukua ubingwa alafu nikasema hii ni bingwa ya kihalali.
Kwa hata kama Simba akiwa bingwa msimu huu basi atakuwa si bingwa kihalali.
Yani msimu huu hakuna timu yoyote ambayo imevuna chochote kiuhalali. Kawafate Ken Gold ambao wameshuka daraja, wana malalamiko yao rundo.
Kombe la shirikisho msimu huu limekuwa ni bora sana kuliko ligi kuu soka Tanzania bara, kwamba kombe ile la CRDB ndo kombe bora ambalo tunalo msimu huu kuliko ligi kuu soka Tanzania bara.
Si kwa ajili hii michuano, unajua hizi tournament ni michuano ile ya knockout. Na kusema ukweli hatukuona huo ubabaishaji tofauti na huko kwenye ligi, sijui mtu huyu kubebwa sana, sijui kufanywa hivi. Ni knockout tu hivi zimepigwa, tunaona zinaenda kihalali mpaka kufikia hapo. Hakuna malalamiko yoyote. Kuna mtu yoyote ambaye ana kwenye hizi mechi za FA, kuna mechi yoyote ambayo imemalizika alafu ukaona taharuki imekuwa ni kujadili zaidi refa kushinda mechi yenyewe? Mechi za msimu huu kuna mechi nyingi sana, hiyo Simba wanayosema nimeitaja imemaliza kuchezwa mechi, hata wachambuzi nguli ambao unawajua wewe wameshindwa hata kuchambua chochote. Wengine wamekaa kimya, wengine wameruka na marefari. Mfano mechi ya Simba na Singida, wewe hata kama ndo mchambuzi unachambua nini bana?
Ile ya Dar es Salaam.
Ile ya penalty tatu Singida ananyimwa.
Yaani unanivisha uchambuzi sasa.
Unachambua nini? Ndo nakuuliza tu, wewe pale unachambua nini? Ni utakaa kimya au utamlaumu refa?
Kwa hiyo kwako Nasiri, tumalizie kwenye ile kwamba msimu huu ligi kuu imekuwa ni mbovu sana kuliko kwamba tunapitisha CRDB umekuwa msimu bora kuliko ligi kuu soka Tanzania bara.
Basi. Ligi kuu ni hovyo, kwangu mimi ingefutwa tu.
Naomba urudie.
Ligi kuu ingefutwa tu.
Ligi kuu tuweke nukta kwa leo.
Ingefutwa tu.
Tumezungumza mengi sana na Nasir Arufani, tutakuja tena kuzungumza mengi baada ya kile ambacho kitatokea Jumapili Juni 15. Dabi hatima yake ni nini? Tutakuja kuzungumza na Nasir Arufani Jumatatu mapema sana. Bwana Nasir, kwa leo shukrani sana ndugu yangu.
Shukrani na wewe.